Sasa akaniambia njoo sasa nikufanyeje?
Eh.
Nikupulizie nguvu zaidi.
Okay.
Sasa huyo hawatatushinda.
Mm.
Tutafanya mambo yetu vizuri.
Vizuri. Mhm.
Akaja akanifanyia tambiko tena lingine, akachinja kondoo, akaitamkia maneno.
Mm. Mm.
Akasema uwe na nguvu mara mbili yake
Mm. Ya ulizokuwa nazo.
unaweza kuwa nazo, maana babu yako alikuchagua.
Okay. Okay.
Akasema mzee Nyakusanya, wewe sasa msimike mtoto huyo kwenye madhabahu ya kiwango cha juu zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wanaona wanataka kudharau nguvu zetu.
Mm. Okay. Okay.
Hapo ndipo niliona tena mzimu mara nyingine ukajitokeza, alafu nilijitokeza sema
Mm. Okay. Mm.
unaona, ukanivuvia ukafanya namna hii kwenye viganja humo, ninaona kama kuna kama mnyoshi, kama ukungu unatokea unakuja kwangu, moshi moshi fulani.
Mm. Eh. Moshi moshi fulani. Mm.
Nikasikia kama nguvu inajaa, roho ya katili na ikawa zaidi ya jinsi nilivyokuwa.
Mm. Okay.
Sasa ndio maana nilienda sasa kufanya sasa mauaji mpaka kufikisha watu 30 kutoka kwenye eneo lile.
Mm. Oh. Baada ya nguvu hizo kuja, baada ya kukuwekea hizo, baada ya kujaa hizo nguvu, nini kilifuata?
Sasa kilichofuata sasa nikaona yani moyo wangu, fikira zangu, akili zangu zinasukuma kufanya matukio makubwa kuliko yale niliyokuwa nimeanza kuyafanya.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa ninaenda ninachomolea watu mimba zao.
Mm. Okay.
Naenda mpaka mahospitalini.
Mm.
Alafu nesi anafanya namna ya kumsaidia mama mjamzito.
Mm. Mm.
Natoa mikono kama huyu nesi hana Yesu, natoa mikono yake.
Mm. Mhm.
Alafu ninagusa zile chale zile ambazo nilikwambia.
Okay.
Zinabadilisha, ninachukua sura ya nesi.
Okay.
Yaani yule mtu anayefanyiwa huduma ya kujifungua ananiona kama ni nesi ninayemfanyia, lakini nesi nimeshamchukua kama ana Yesu.
Okay. Okay. Mm.
Lakini kama ana Yesu kabisa ananishinda, kama amekombolewa na mahusiano mazuri na Mungu ananishinda.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nachukua watoto tumboni mwa mama wengine mpaka nasemesha kwamba ionekane kwamba wamemfanyia upasuaji.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna mimba za mama wengi niliharibu kwa taswira hiyo.
Mm.
Lakini wengine napoenda hospitali zingine nakuta kuna wahudumu wa humo ndani wengi wanao Yesu, ananishinda.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ananishinda.
Mm.
Ninapoendelea nashangaa tu kama mtu nasikia kwenye masikio kwamba nasambaratisha ufalme wa giza.
Mm.
Ninavunja.
Mm.
Ai! Natoka kama tena.
Ah, unatoka.
Wewe kisa hicho kia mtu huyu aliyekuwa ananifuatilia huyo siwezi kisahau.
Okay. Mm.
Ila wakati alikuwa mtu mwingine unasambaratisha nasambaratisha.
Mm.
Kumbe huyo mtu anayesema hivyo yuko Canada.
Mm. Ah, yupo Canada.
Ni mama tu wa kawaida.
Okay.
Hana elimu ya kutosha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ni mtu tu ana maisha ya kawaida, lakini ufalme wa Mungu ndani yake ulikuwa mkubwa.
Mm. Okay.
Amempokea Yesu vilivyo.
Okay.
Amekombolewa, amefunguliwa rohoni na mwilini, yuko vizuri na mahusiano mazuri.
Okay. Mm.
Alafu pia alikuwa muombaji.
Muombaji.
Akiomba mpaka unasikia miale inatoka kinywani mwake kuja kuleta madhara kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sasa ninakuwa na hasira.
Okay. Mm.
Hasira.
Okay.
Hasira kwa sababu unajua wachawi wana hasira na wachawi wana wivu. Hivi vitu vinaambatana, ni mapacha.
Mm. Okay. Mm.
Si kwamba wachawi hawakasiriki.
Mm.
Wachawi wakikasirika hasira yao ni kubwa zaidi.
Ah, wakikasirika.
Wakikasirika.
Eh.
Akikasirika anaweza kufanya matukio makubwa sana. Akikasirika anaweza kuondoka mchana, asubiri tena usiku.
Ah, mchana. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa nilipokuwa nimefikia hatua sasa ndio mzee Mnyaro akaniambia, mzee Mnyaro, sasa kuna kitu kingine tulikuwa tunakifanya huko nyuma, wewe ulikuwa hujaambiwa.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Kitu kingine ni kupewa upewe miiko.
Taratibu. Sheria, kanuni.
Taratibu, sheria.
Mm.
Kwamba unatakiwa uzifahamu, maana wewe ni mtu mkubwa.
Okay.
Na hata mimi pia unaniongoza sasa kwenye kikosi hiki.
Okay. Mm.
Akaniambia ni mwiko kuiba, maana ulikuwa sijakwambia.
Okay.
Ni mwiko kuiba. Na kweli kama endapo ningekuwa naruhusiwa kuiba, mimi ningekuwa tajiri sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu ulikuwa unaingia ndani ya nyumba za watu nakuta pesa ziko kwenye drawer, ziko kwenye meza, suruali za watu zina hela.
Okay. Mm. Eh.
Unaona?
Mhm.
Akasema ni mwiko kuiba.
Mhm.
Sasa nikawa nawaza kwamba afadhali niibe siku moja niachane na uchawi huyo, nitakuwa tajiri.
Eh. Eh.
Kumbe pengine ningeiba alafu nikaachana na uchawi
Eh. Mm.
sana.
Kwa hiyo isingewezekana kwa sababu kilichokupeleka ndani ya nyumba au kilikokupeleka kwenye mazingira hayo ni kingine, ushirikina.
Yeah. Ni kingine.
Kwa ukiiba tu umevunja kanuni na hata kile akiibwi tena.
Okay, okay. Yeah. Okay, okay.
Kwa sababu ni heri uibe katika hali ya kawaida, kama kibaka, kama mwizi mwingine, kama jambazi tu wa kawaida ambao ni jambazi.
Ya kawaida. Okay.
Kwa hiyo nikawa nawaza hayo, kaniambia ni mwiko kwamba huwezi kuiba.
Ah, ah, ah. Aha.
Sasa nawaza kwamba siku moja kumbe nitaiba.
Okay.
Kumbe nawaza tu ya kwangu, hata mzee Mjala naona huyu anawaza ya kwake.
Yeah, yeah.
La mwisho lingine, shati lingine kwamba mwisho wa ushirikina huyu wa Krente au Intario ni saa 10
Mm. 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 Usiku au usiku.
usiku, usiku wa saa 10.
Okay.
Saa 10 ndio mwisho.
Mm.
Akaniambia ukiona watu wanapitiliza ujue hao ni waturutumbi, yani wanataka ruka ruka tu,
Hawana
hawana nguvu hizi za kiwango cha juu hiki, za aina hii ya uchawi huu.
nguvu. Okay, okay. Mm.
Maana hata uchawi unao upo aina aina.
Mm. Mm. Okay.
Alafu akaniambia kwamba jambo lingine ulifahamu kwamba uchawi wetu sisi ni wa kiwango cha kimataifa.
Mm. Mm. Okay.
No, international.
Mm. Mm. Mm.
Wa kiwango cha kimataifa.
Yeah.
Akaniambia fahamu kwamba lazima ujue taratibu.
Mm.
Sisi ni watu wa kimataifa.
Mm.
Akasema kama unavyoona taratibu ngazi mifumo ya kiserikali ilivyo, kuanzia kwenye ubalozi,
Mm. Mm.
mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mpaka afisa mtendaji wa kijiji, mpaka wa kata, mpaka unafikia mkuu wa wilaya, unaona, mpaka wa mkoa, mpaka rais wa nchi.
Yeah. Mm. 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 Mhm. Mm. Yeah, yeah.
Kule nako ndivyo kulivyo na kila nyadhifa mbalimbali kutoka chini mpaka juu.
Nyadhifa za hivyo. Juu. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akaniambia kwamba wakwetu ni wa juu sana, fahamu hilo pia.
Okay.
Na taratibu nyingine, hautakiwi kutamani kufanya kwenye eneo dogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe ufanye maeneo makubwa zaidi.
Makubwa. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa sasa uende nchi za nje.
Mm. Ah, nchi za nje.
Kwa sababu sasa nimekuwa kwenye kijiji cha kwetu hapo Tunyo, nyumbani hapo, kijijini hapo, mkoani hapo tu.
Okay, okay. Mm.
Sasa ananiambia sasa wewe unapandwa zaidi.
Okay, okay.
Na huyo mtu anaye sambaratisha ufalme wetu hataweza, kwa sababu sasa nilikuwa nimesahau kukupa maagizo ambayo babu yako aliniachia mengine.
Mhm. Yeah. Okay.
Sasa nakuvuvia tena.
Okay.
Akachinja tena kondoo, akasemesha tena kwenye kaburi lile lile la babu.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naongezewa nguvu hadi nguvu, stage hadi stage, yani hatua kwa hatua.
Okay. Hatua.
Na kadri ninavyoendelea ndivyo uchawi unavyokuwa na ukubwa zaidi kwangu, na kiwango kikubwa zaidi, na imarika zaidi, na nakuwa na roho ya kikatili zaidi.
Okay. Mm. Zaidi. Okay, okay. Mm. Mm.
Basi nikawa hivyo wa kiwango kikubwa. Akaniambia sharti lingine, hauruhusiwi kumuua mlevi aliye kokodi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo naomba mnisikilize.
Mlevi aliye Concord.
Mlevi aliye kokodi, wangao wanaona wanaolewa kupindukia, wanao amkia pombe, wanalewa mpaka usiku wote wako kwenye kileo, vileo, vileo, mpaka yani alishazoelea, ni ndio maisha yake, mpaka wengine anajikojorea.
Mlevi kupindukia. Eh, eh, eh. Okay, okay. Okay, okay.
Unaona maisha kwa mpaka hata mwingine hata kutunza familia na kuwa ngumu.
Mm. Okay.
Akipata hela anawaza nini?
Mm. Pombe.
Pombe. Imesha korea kichwani.
Ehe.
Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Akasema hao watu ni najisi.
Ni najis.
Najisi. Yani watu wachafu ambao hawathaminiki.
Kivipi? Okay.
Ni watu ambao si chochote kwetu.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kuonea watu ambao hawathaminiki, ni watu najisi sana.
Mm. Hawana cha muhimu.
Hawana cha muhimu, yani wana maisha ya kiholela holela ambayo hata wakiona unawafuatilia ni kama kujisumbua bure.
Mm. Okay.
Hawana chochote cha ziada.
Okay.
Nikamuuliza kwa nini lakini hawana? Akasema hawa hata huyu Mungu wao naye hawataki.
Okay.
Anawapenda lakini kwenye ufalme wake naye hawataki, japokuwa anawapenda.
Okay, okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuja baadaye kuokoka, ndio Biblia inasema ati kwenye ufalme wa Mungu akiingii chochote kilicho najisi, kilicho kinyonge, kilicho kidhaifu.
Yeah. Okay.
Nikasema kumbe hata walevi kwa wachawi nao ni najisi na kwa Mungu nao ni najisi.
Wanakataliwa kila sehemu.
Wanakataliwa kila sehemu.
Mm.
Sasa kwa nini tujikite na ulevi?
Mm.
Pamoja na kwamba kuna watu wanasema kwamba kulewa sio dhambi, kulewa sio vibaya, unaweza kuwa na mahusiano na nani?
Mm. Ehe.
Na Mungu tu, mradi tu unagusa kidogo.
Nani huyo?
Watu wanaongea vimani vidogo vidogo vya hapa na pale kwa watu, wanamtazama tofauti tofauti kusudi watengeneze mazingira ya wepesi wa kuendelea kulewa kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Lakini huyo mzee Minyara aliniambia hawa si chochote, hata ukikuta wamelala chini wala usifanye chochote, maana si chochote kwetu na si chochote hata kwa huyo Mungu.
Mm. Mm. Ni hamna kitu, takataka fulani, ila Mungu anawatambua, wanadharaulika, ila ufalme wake hawaingii.
Hamna kitu. Wanadharaulika. Mungu anawapenda. Nyasi.
Mm.
Mungu anawapenda. Asichokipenda ni kile cha ndani.
Okay. Tabia mbaya.
Ile roho inayotamani kulewa.
Okay.
Ile roho ya kutamani kulewa ndio hataki.
Okay.
Lakini nafsi zao wanazitaka.
Kwa sababu ni za kwake.
Kwa sababu ni za kwake. Ndio maana Biblia inasema alitupenda tungali tu wenye dhambi.
Mm.
Hata mimi nilivyokuwa bado naendelea na ushirikina, bado Mungu alikuwa ananipenda.
Yeah.
Upendo wa Mungu uko vile vile.
Mm.
Unajua Mungu anatupenda.
Mm.
Hata sasa hivi kuna watu ambao bado hawajampokea Yesu, bado hawajajenga mahusiano na Mungu, bado wanapenda.
Yeah. Mm.
Wengine majambazi, wengine wachawi, bado anawapenda.
Mm. Yeah.
Upendo wa Mungu uko vile vile, isipokuwa tu kibali ndio kinabadilika.
Mm. Kibali kinabadilika.
Upate kibali.
Na kuingia kwenye ufalme wake kuna kanuni.
Kuna kanuni hasa.
Huingii hivi hivi. Hata kama nakupenda na nani yako, lakini
Waingie vile. Naam. Kwamba nakupenda kama mtu aliyekuumba. Wewe ni mtoto wake aliyekuumba.
unatokana na yeye.
Lakini matendo yako ndio hataki.
Mm. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hata katika ufalme wake anasema wale watakao gairi maovu, watakao toka kwenye hayo, watakao kubali kumtumikia na kuabudu nani?
Mm. Mm.
Mungu aliye hai.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu huwa hataki watu waabudu kitu tofauti na yeye Mungu.
Mm. Mm.
Lakini kupenda na wapenda.
Kupenda na wapenda.
Sana wewe una familia yako, mwingine mtoto mkorofi. Hii haimaanishi kwamba sasa yule mtoto haumpendi, unampenda, lakini matendo yake ya ukorofi ndio hutaki.
Unachukia tabia yake.
Unachukia tabia yake.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa baadaye napofanya hivyo akaniambia jambo lingine,
Mm. Mm. Mm.
unasikia,
Ehe.
ambalo nataka ulifahamu.
Mm.
Akaniambia kwamba sisi wachawi hatutakiwi kuogopa mtu.
Mm. Mm. Hutaki kuogopa mtu.
Ananiambia taratibu, sheria, kanuni, hatupaswi kuzingatia, mambo ya kuzingatia.
Okay. Mm. Vya kuzingatia. Okay.
Unaona, kama vile unavyosema mambo ya kuzingatia.
Eh.
Sisi tunatakiwa tuogopwe.
Okay.
Sasa nikamuuliza, mbona ile mama anatusumbua sana, alafu hatujaenda kumshambulia?
Eh. Mm. Eh.
Anasema hata wewe. Mbona yeye tunamuogopa?
Okay.
Na kweli mzee Minyara alikuwa anamuogopa, kumbe akimuona kwenye kioo yule mama, ni mama yuko kana anatusumbua sana, ameokoka, anatusumbua.
Mm. Okay.
Lakini mzee Minyara anasema kwamba sisi ndio wa kuogopa.
Ah, okay. Mm.
Siku moja nikamwambia tumuendee yule mama, akasema tuachane na huyo, zipo siku zake tu, ipo siku yake.
Mm.
Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, lakini mbali na yote akaniambia jambo lingine
Mm.
kwamba fahamu kwamba una uwezo sasa hivi
Mm. Mm. Mm.
wa kuyafanya mambo haya ikawa sehemu yako.
Mm. Mm.
Unaona alivyoniambia kwamba sasa hauhitaji ushirikiano wetu sisi, unatakiwa sasa wewe ufanye kama wewe ujitegemee.
Okay. Mm. Wewe jeshi la mtu mmoja, uwezo ulionao unajitosheleza.
Ila jeshi la mtu mmoja unaweza kwenda mahala popote, unajitosheleza, isipokuwa mazingira ambayo pengine atakuwa na kushinda unaweza kushirikisha ili we tukusaidie.
Okay. Mm.
Na nataka nikwambie, wachawi wana ushirikiano mkubwa kuliko kundi la aina yoyote, kuliko watu wa Mungu.
Mm. Kuliko hata watu wa Mungu.
Hawamfikii ushirikiano, wana ushirikiano, japokuwa lengo la Mungu huwa linahitaji watu walio wa kwake wao na ushirikiano mkubwa kuliko wachawi.
Mm. Mm. Kuliko wachawi. Mm.
Lakini kuna maeneo ambayo kweli kuna ushirikiano mkubwa kuliko uchawi. Kuna maeneo kabisa watu wa Mungu wana ushirikiano.
Mm.
Unaweza kukuta kuna kanisa ambalo limejengwa misingi mizuri ya neno, lina ushirikiano kuliko hata uchawi.
Mm. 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 Eh.
Hilo lipo.
Mm.
Maana mimi naweza nikasema kwa upande ule wa nyumbani tu nilivyokuwa ninaona, lakini maeneo mengine unakuta kuna ushirikiano mkubwa wa watu wa Mungu kuliko chochote kile, kuliko shirika lolote, kuliko kampuni yoyote.
Mm. Mimi ambacho nimekionaga katika watu wa Mungu ambao wana ushirikiano ni wale wa yani kwa mfano nakuta labda ni FPCT, labda wa yaliyoko labda Mwanza yote, hao ndio wana ushirikiano. Lakini ni ngumu kukuta kanisa la Kipentekoste, ukakuta labda TAG, AGT, FPCT, ukakuta Roman, ukakuta KKT, Moravian, Wakaungana pamoja hivi, hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ila isipokuwa wanaoungana wengi kwenye kushirikiana kwenye mambo yao wanakuwa ni wa dhehebu hili Ingawa unakuta wako mikoa tofauti tofauti, wapi ndo hao inakuwa hivyo, lakini kwa wengine wengine hivi sijajua, lakini pengine ni shetani labda hataki kuungana, kwa sababu akiungana power yake inakuwa ni hatari, mamlaka yatakayotoka hapo Kwa hiyo anajua kabisa au jamaa atasambaratika.
Dhehebu moja. ni makubwa zaidi.
Kwa ndio maana anajaribu kuweka hiyo mipaka ili watu wasiungane.
Roho ya kutothaminiana, kutojaliana, kutosikilizana. Lakini kuna maeneo ambayo unakuta kuna madhehebu ya Kikristo yana ushirikiano wa pamoja.
Okay.
Kwa sababu makanisa ya Kipentekoste unakuta makanisa CCT, unakuta makanisa ya Kiromani yote yana ushirikiano. Yakiamua kufanya jambo Yanafanya.
yanafanya. Okay.
Hata akiamua kufanya mkutano kwa pamoja anafanya. Tulishawahi kuona.
Okay, hiyo safi Hiyo safi.
hata mkoa wa Mara ishawahi kutokea zaidi ya mara moja. Kama unakuta makanisa Anglikana, wa Pentekosti, CDA, Romani, yote yanafanya jambo kwa ushirikiano. Kama kuna vita imeinuka vya kupinga Ukristo, wanashirikiana.
Amen.
Kama kuna eneo fulani ambalo alitaki Mungu, wanashirikiana.
Okay.
Kama kuna eneo fulani limetaka kutambikia, kwa mfano kisima fulani kinahitaji matambiko au mvua zimekataa kunyesha, sasa wanafika wanataka sadaka ili wamuite ile msimamizi kuhani wa kufanya matambiko ya mvua. Unakuta Wakristo wote wa madhehebu yaliyoko hapo yanashirikiana, yanakuwa na imani moja, yanakuwa na vikao na wanapendekeza hata kiongozi wao, mwenyekiti, makamu, katibu na mwazina.
Yeah.
Na kuna mambo kadhaa wa kadhaa yanayofanya wawe na muungano. Japokuwa sehemu nyingine unakuta muungano ule unaenda unakuwa wa muda labda wakati wa matukio, ni muungano wakati wa matukio fulani ambayo yanataka kuwaletea madhara.
kidogo tu, alafu
Lakini sehemu nyingine unaweza kukuta ule ushirikiano huko vile vile
kwenye maombi au waunganaji sana.
Kuna wakati mwingine maombi au wakati mwingine labda serikali inataka kuwa na jambo na madhehebu yale ya Kikristo.
Ya Kikristo.
Sasa ndio wanakuwa na muungano wa pamoja, wanapiga na nini na wanaweka mambo sawa.
wanapiga story,
Lakini tuachane nayo.
Okay.
Mbali na yote haya, shetani kweli hataki muungano, ushirikiano.
Anajua kitachotokea.
Ndio maana Biblia inasema ubatizo moja, imani moja, ushirika mmoja. Sasa ule ushirika hautaki sana. Ule ushirika. Lakini wachawi wana ushirikiano sana. Kwa hiyo ile Mzee Mnyara aliniambia kwamba labda kwa mambo ambayo utakabiliana nayo yakakushinda, utahitaji ushirikiano wetu.
Okay.
Kwa ndio maana tulikuwa kwenye kipengele hicho, ushirikiano wetu huo. Kwa hiyo nikakubali. Sasa tena akaleta kondoo, yani kondoo akaisemesha, kasikia tena nguvu zaidi tena. Kumbe nguvu zilikuwa zinaongezeka kiwango hadi kiwango, stage by stage. Kiwango kinazidi kuongezeka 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 kuongezeka. Sasa kilipokuwa kinazidi kuongezeka, nilianza kuwa mtu mwingine Mwingine.
mwingine tena. Okay.
Ilifikia hatua mpaka sasa nikienda kucheza hii hiyo ndio watu wengi wanaifahamu sana.
Okay.
Kijijini kwetu Kigeretumu wanafahamu hili jambo.
Okay.
Hata ukimuuliza mtu yoyote na maeneo ya vijiji vya jirani tulivyokuwa tunaenda wanafahamu.
Okay.
Enzi za hali yangu kabla sijaokoka.
Okay.
Za upagani wangu.
Okay.
Nikawa na nguvu ambazo nilikuwa naenda kwenye muziki disco vumbi.
Disco vumbi.
Disco vumbi.
La mtaani lile,
la mtaani lile ya sherehe. Ninapiga, nacheza, napiga kichwa chini, miguu juu.
Kichwa chini miguu juu.
Naweza nikacheza hata dakika 10, nimepiga kichwa chini miguu juu. Ninacheza. Nilikuwa nacheza sana. Mpaka sasa nikajiita jina langu sasa binafsi la ujana. Kwa maana naitwa Master Nyamgemi Single Likiliza. Master Nyamgemi Single Likiliza. Sasa akasema Master Nyamgemi Single Likiliza. Nasema ya. Unaona? Nacheza. Wao wananiona nacheza katika hali ya kawaida.
Yeah.
Lakini nguvu za ushirikina ni nyingi mle ndani.
Okay.
Ni nyingi sana. Hilo ndio watu wengi wengi wanafahamu. Hata nilipokuwa nimeokoka sema jamani Master Nyamgemi nao alikokoka. Mpaka leo kuna wengine waniita mchungaji Paulo. Wanaita Master Nyamgemi. Jina la wale wanakumbuka matukio niliyokuwa nayafanya.
Okay.
Lakini wao wanakumbuka katika hali ya kawaida ya kimwili.
Ah, sawa.
Lakini mimi nilikuwa najua kwamba chini ya carpet kulikuwa na agenda.
Yeah.
Na hilo lazima tuliweke wazi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo yakawa sasa wanafanya hivyo, ninatembea kwenda vijiji hadi vijiji, hata wakati wa usiku nacheza mchezo hiyo ya kucheza disco, nafanya vitu hivyo, nacheza kwa namna fulani, nafanya vitu vingine, nikicheza mwili wote huu viungo vinakuwa vyepesi kabisa.
Ah, vinanyumbulika.
Mabega yanakuwa vyepesi kama muziki ya kizungu au reggae nacheza.
Ah, na reggae pia.
Lakini viungo vyangu vinakuwa vyepesi kwa sababu kuna nguvu nyingine inanisukuma kufanya.
Ah, okay. Okay, ina maana ulivyokuwa unacheza pia ulikuwa unacheza kiwango ambacho watu waliozunguka pale wanafurahia.
Wao wanafurahia kwa sababu si wanapata burudani na kwa sababu wanaona kwa macho ya damu na nyama.
Na nyama.
Japokuwa kinachonisukuma hakitoki katika hali ya damu na nyama, kinachosukuma kinatoka katika ulimwengu wa nini? Wa giza.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanafurahia. Walikuwa wanaona kama zingomo fulani hivi, kama burudani fulani hivi, kama mchezo tu wa kawaida, kama vile wengine wanavyocheza, lakini mimi nina ajenda nyingine iliyo zaidi ya hapo.
Okay. Hivi kipindi hiko ulikuwa unajihusisha na nini? Maisha yako yalikuwa yanaishi kwa kufanya kazi gani?
Nilikuwa najihusisha sana na uvuvi ziwani, ndio maana wakawa wanajiita Master Nyamugemi Singo Dikiriza.
Ah, ziwani.
Nyamugemi ni sehemu iliko kwetu huko Geretuma, ni ya mzee mmoja anaitwa Nyamosi, huwa anapenda sana kufanyia huko.
Okay.
Huyu mzee Nyamosi alishafariki, lakini familia yake mpaka sasa ipo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mashamba yake ya familia hiyo yako huko, mashamba yao huko Nyamugemi huko, na tulikuwa tunavua samaki huko mara nyingi, kama vile ulivyoniuliza kwamba shughuli zangu sana kwa najikita na masuala ya nini ya uvuvi na vua vua Nyamugemi huko.
Okay. Uvuvi.
Lakini huko Nyamugemi kulikuwa na mashetani shetani.
Mashetani shetani.
Mashetani shetani ya miujiza miujiza hivi.
Okay.
Samaki inaweza kutokea hivyo, ukaona kama samaki au mumi hivi naweza kutokea, ukisema tu hey, jamani, uone samaki ile inavyoruka juu, unaweza kupotea.
Ha?
Alafu unasikia sauti zinatokea majini. Kwa hiyo kulingana na roho niliyokuwa nayo na huko nako nilikuwa navua, sasa ikawa kitu kimoja, alafu na mimi nikaitwa jina la maeneo yale yale Nyamugemi.
Ah, Nyamgemi. Sasa kwa sababu ulikuwa master kwenye madawa huko na ushirikina, uchawi, zilikuwa unazitumia pia kusaidia kwenye kuvua?
Hapana, zilikuwa zinisaidii chochote kwenye kuvua.
Kwa nini?
Hata mimi sikujua kwa nini alikunisaidia kwenye kuvua.
Au hukuwahi kujaribu?
Hata kama ningejaribu huenda vitengo vya kupata hivyo vitu ingekuwa nadra sana, kwa sababu ya mwiko ule kwamba hutakiwi kuiba. Kwa hiyo tukienda zaidi ya hapo, maana yake hauwezi kukuletea uchumi.
Huwezi kuletea uchumi.
Maana ni ushirikina usiokuletea uchumi. Hauruhusiwi kuiba. Unaona mwiko ule kwamba uchawi hauruhusiwi kuiba, kwa maana kwamba tungeruhusiwa kuiba tungekuwa matajiri.
Okay.
Sasa kama hauruhusiwi kuiba, twende bii yake sasa.
Okay.
Kumbe hata haiwezi kukuletea mafanikio ya kifedha yanayotokana na samaki, ila unatumia nguvu zako za kawaida.
Haiwezi kuleta. Okay. Hivi kwa nini kanuni iko hivyo?
Hata kama ukiwa na shamba unatumia bidii. Kama hauna bidii, mchawi anakuwa kama mtu wa kawaida kama wengine.
Ah, kwa nini wachawi wamezuiwa kupata fedha au kuiba au kuwa na mali? Kwa nini wachawi wengi ni maskini tofauti na wale ambao matajiri ambao wamepata fedha kwa nguvu za giza? Tunazungumzia wachawi. Kwa nini wachawi ni maskini ingawa wana uwezo kwa nini kanuni ya hutaki kuchukua fedha? Kwa nini kanuni iko hivyo?
Na mimi sijui vizuri, sielewi kwa nini hiyo kanuni ilikuwa hivyo, na pengine labda ni kanuni tu ya ushirikina wa kwetu na maeneo mengine sijajua vizuri, kwa sababu
Kila mtu ambaye hata tushafanya naye vipindi hapa hivyo hivyo hawaruhusiwi kunani hela.
anakuambia hivi kuiba
Unajua wangekuwa na hela sana.
wangekuwa matajiri, hata mimi ningekuwa mabilioni. Alafu sasa cha ajabu, pamoja na kwamba uruhusiwi, ni kitu kinachokupa hasara tena zaidi, kwa sababu hata kama pamoja na kwamba nilikuwa nafanya ushirikina wa namna ile, bado sikufaidika na chochote, hata basikeli sikununulia mo, hata uwezi kutokamo na hela hata kununulia mo, hata mimi hamna, hamna, ni hasara tupu, kwamba labda leo usiku wa leo kwa kweli nimefanya kwa kiwango kikubwa sana, leo nimefanya matukio makubwa sana, labda leo nitapatapo hela za namna hii, labda leo nitapata hata, yani sijui niseme hivi, Au hata sukari kilo 1 hamna.
Hamna. Hakuna.
Hakuna hapo. Sasa ndio hapo uchawi ni kitu cha ovyo sana.
Kwa hiyo uchawi hauna faida.
Ni hasara tu.
Kwa hiyo kama uko hapo, Ni mchawi, inawezekana ukawa upo.
hakuna faida hata moja.
Kwanza tunakutumia moto wa Yesu Kristo hapo. Moto wa Roho Mtakatifu upate. Lakini kama una mawazo, sababu kuna watu kwa sababu ya kiuchumi anaona mimi nifenyeje, bora hata nijaribu madawa ya kishirikina angalau naweza nikapata hela. Umeelewa? Wako watu wa hivyo. Lakini sasa uchawi haunaga faida. Usije ukajaribu, utaenda kupoteza muda. Na kuna vitu viwili. Kwanza, cha kwanza unapoteza muda. Na ukishaingia kutoka ni ngumu. Mpaka Yesu mwenyewe akupende. Sio kila mmoja na Yesu anamuokoa kwenye ushirikina huko. Inategemea tu na bahati ulionayo. Wengi wanafia huko. Umeona babu yako? Mpaka anakutokea hivyo maana alikufa kwenye ushirikina. Umeona yule mzee nani anaitwa nani huyo? Ambaye alikuwa anakuchinja kondoo sijui Mnyalo.
Mnyaro.
Na Yesu alishafariki. Alifariki katika huko huko kabla hajaokoka.
Ndio.
Kwa kuna watu wengi wanakufa wakiwa hawajapata kuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo usije ukajipa matumaini kwamba mimi ngoja nikatafute fedha za kishirikina baadaye nitakuja nitaacha, au kwa sababu unaona watumishi wengi wanakuja hapa, Yesu uliokoa na mimi ataniokoa. Yaani ule maisha uende huko utafute upate fedha maisha, alafu utegemee Yesu atakufuataga huko au Mungu atakufuataga huko. Sio watu wote ambao huwa wanafuatwa. Kwa hiyo aliyefuatwa, aliyetokewa ilikuwa ni bahati na ni wachache, lakini wengi wanapoteleaga huko. Kwa hiyo usije ukajidanganya hata mara moja, hiyo itakupoteza. Ni vitu kwanza ni hasara. Unajua fedha zile waga zinaga faida. Hazinaga faida. Kwanza unapotezewa muda, pili, alafu ukishaingia kwenye ushirikina akili yako unakuwa haipo. Yaani wewe hujijui. Hujijui kabisa. Yaani wewe unaona kile unachokifanya kile unaona kiko sawa. Kwa hiyo ni sasa na mshirikina leo umuone hivi yuko pale anaroga. Wewe unaweza ukamchukia, kwa nini anafanya ujinga gani? Wewe unavyomtazama naye anavyokutazama ni tofauti. Yaani unavyomtazama wewe bana, mbona anafanya ujinga huo? Yeye anakutazama pia, anaambia yule amekaa kijinga, hayupo kwenye uchawi, anatamani na wewe uwe mchawi. Kwa hiyo yuko sehemu ambayo hata yeye hajui. Kwa hiyo ndo mpaka ile aokolewe kutoka kule ndo aje katika ulimwengu wa kawaida, ndo ataona kumbe kule sio. Kwa hiyo ukiingia kule kuna namna unafunikwa, akili yako ya kawaida inakuwa haipo. Kwa hiyo unaweza ukaingia sasa hivi na wazo lako ngoja nikapate fedha, lakini ukaingia ikawa ni moja kwa moja. Na kama ushasikia neno la Mungu hapa alafu ukatamani kuingia kule, Mungu hawezi kukufuata tena. Anaofuataga ni wale ambao unakuta hawajawahi kusikia neno la Mungu, lakini sio wewe ambao umesikia hapa. Utapata hasara. Tumishi, tuendelee. Jeshi la mtu mmoja.
Akaniambia sasa
shida ndo uje.
Alafu sasa nakutambikia zaidi.
Okay.
Sasa akaleta kondoo. Alafu tena akaleta na njiwa.
Na njiwa tena. Okay.
Njiwa za porini hizi.
Ah, za porini. Akoli bidi alizipiga na manati akazitega.
za kisasa Mimi sielewa alizipatapataje, akaleta njiwa. Akaleta akaongezea. Sasa ndio nikaanza kuwa mtu mwingine zaidi tena. Yaani kadri ninavyozidi kufanya matambiko hayo na mazindiko, Viwango vinakuwa vikubwa zaidi.
kuna viwango unavuka.
Sasa nikashangaa, nikaanza kuwa na uwezo mimi mwenyewe wa kuchukua mchanga wa nyayo za mtu nayemhitaji kumfanyia uharibifu.
Okay. Okay.
Naweza kuchukua nyayo, mchanga ule wa nyayo mahali alipokanyaga, au kimvuli cha tatu. Mwanadamu ana vimvuli vitatu. Kile cha tatu kile laini cha kati.
Sijaelewa kwanza kimvuli vitatu kiaje mtu anavyo?
Yaani mwanadamu kwa mfano unaposimama hapo, unaona?
Okay.
Wewe utaona kama eneo ambalo umekinga jua linakotokea na nini. Unaona kama vile ni kimvuli kimoja, lakini vimo ndani vitatu kwa Hivyo.
mfano hivi. Unaona hapa kuna kimvuli
Sasa kuna vingine vinatokezea, lakini kuna cha kati ambao wanachukua ambacho katika ulimwengu wa usio wa kawaida vimvuli vitatu wanaviona.
Wanaviona. Ila sisi tunaona Okay.
ila wewe unaona kimoja kile. Sasa kile kingine cha kati ndio nilikuwa nachukua.
Ah, sawa.
Alafu pia nikawa na uwezo sasa wa kwenda mtu anaoga. Nachukua maji ya maogeo. Maji yale ya maogeo nachukua kwa kutumia kigai.
Akiwa bado hajaoga au baada ya kuoga?
Anaoga baada ya kuoga au wakati anaoga, anaendelea kuoga au baada ya kumaliza kuoga.
Ya kwenye ndoo au yale ya chini?
Yale ya chini.
Ambayo tayari yashapita kwenye
yameshapita, maana kwa sababu yanatoka kwenye mwili wako wewe yale maogeo, yale maji ya maogeo. Sasa yanachukua taswira yako, yanachukua sura yako wewe.
Okay.
Yanakuwakilisha wewe.
Okay.
Kitu chochote kinachotoka kwenye mwili wako wewe ni wewe.
Okay.
Kwa hiyo kikichukuliwa maana yake kinaenda kuwakilisha wewe.
Lakini kuwakilisha wewe.
Ndio maana unaona anachukua mpaka na nguo. Na sasa kwa tunapenda kuchukua Maini. Maini maana yake ni nguo zile